Angalia mwenzako mwambie jiite kamukutano kabla hujaanza kuporopokoroka maneno. Bwana asifiwe. Ni kama sasa huyu na yule walikuwa maadui.
Amen.
Wakati nilienda kwa yule akapiga huyu. Hata tukienda polisi mimi nitasema ile kitu walisema. Yule akaniambia huyu anatusonanga akili. Halo? Akishonea hapo. Sasa hii wako huyu anaenda pale. Sijui emeni iko wapi. Msunguko sunguko. Msunguko. Hii ujinga mko nao wacheni. Ukitoka hapa enda utulie miezi 7. Enda utulie miezi 7, utafute nabii, utafute kanisa uende. Sio hii ujinga mko naye. Unaruka hii, unaenda hii, unaenda, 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 unaenda wapi? Ukitoka hapa direct kesho enda kwa Apostle, enda kwa Julius Wanda, enda kwa Yeremia. Hiyo haina shida. Maana ni watu wako above kwangu. Lakini sasa serious wewe. Nimesikia habari mbaya hapa, si furaha kwangu lakini Mungu anisaidie. Ni live. Nimesikia habari mbaya hapa. Huyu alikuwa anatuombea hapa akitutukana. Amefungiwa nyumba sasa kuna siku ya 3. Hiyo si furaha kwangu. Jana nilienda hivi nikampata pale, nikamsalimia akaniambia kuzuri sana pastor. Sasa si kama jinga. Ni pastor. They will understand you through the actions za mbingu. Wewe nyamaza.
Amen.
Kalia mwenzako mwambie nyamaza. Wewe kwa mjinga.
Omji.
Mwerevu utakuwa utajulikana wewe ni mwerevu kesho. Angalia mtu mwambie utajulikana wewe ni mwerevu kesho.
Kesho.
Juzi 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 huyu akaita wengine hapa awapeleke Amen. Huyo naye akawaita wengine apeleke pipeline. Wewe yule anataka kuitwa aende, toka saa hii uende. Sina shida na hiyo. Na mimi siwezi nikapigania washirika. Kwanza kwa hii simu amejaa. Hizi simu zote zimebeba 600. Yako ikiwa haiko. Hii imebeba 600. Leo nikitaka kuchanga, my friend, utajenga hii kiwanja yote hii. Lakini nao Mungu alinikataza. Mimi siwezi nikawekea harambee hapa. Ati kujeni tununue speaker ya nini? Kwani kazi ni yangu? Hello? Bwana asifiwe. Kwani kazi ni yangu? Si hata siku hizi kuna kushindania. Kama najua nalipanga nyumba ya Mungu lipa. Kama hujui kaa. Ni nyumba inalipwa. I thank God because now tunalipanga vizuri sana. Mpaka maadui wanasikia hivyo. Lakini ni vile hawawezi wakafungua hapa hivi tukaona vile wanajichunanga. Ndio kuna wenye mchawi anaona umeshinda. Anashindia kujichuna tu, anajikuna tu. Mtu anajikuna anajua huyu anaumia ni kwa sababu ya. Piga mtu mwambie hata wewe ukicheza na mimi utakiona.
Hadi wewe ukicheza na mimi.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Psalms please tutoke hapo. Hallelujah. Nisomee Psalms tutoke hapo.
Psalms ngapi mchungaji?
Psalms 32 verse 7.
Nitasoma. Ndiwe stara yangu,
Ndiwe stara yangu, yeye ndiye stara yako.
utanihifadhi na mateso.
Utanilinda na mateso. Hallelujah. Ni nani? Ni nani mhifadhi wako? Wewe usitikise mtu muulize, ni nani mhifadhi wako? Sasa hata hamjui. Ni nani?
Mungu.
Hey, ni nani?
Mungu.
Hello? Ni nani?
Ni Mungu.
Endelea. Sasa watu wakiuye.
Utanisungusha nyimbo za wokovu.
Atakusungusha nyimbo za wokovu. Baada ya kukulinda Mungu atakusungusha nyimbo za wokovu. Kama ulikuwa unatembea wakikuona wanapiga, wanasalimiana hivi, wanacheka. Sasa wewe uko wapi? Wanasalimiana hivi, wanacheka. Watakuona sasa waanze. Ama hakuoni, anajifanya anaongea simu. Si wote unaonanga kwa barabara wanaongea na simu, wanakuanga ni mchezo, wanakuanga ni aibu, hawataki kukusalimia. Hello? Hawataki? Hawataki kukusalimia. Hawataki kukusalimia. Si TV ni kama siachi. Ni sawa. Fundi yako wapi?
Na hizi nyimbo za mbingu si nyimbo za kuomboleza, ni nyimbo za furaha. Siugonge mtu mwambie kuanzia dakika hii usungushe hizo nyimbo za mbingu, nyimbo ambazo zinaleta furaha, nyimbo ambazo zinaleta ushindi. Mimi sikujiita, hata nilikuwa nataka kukataa, nilikataa nikakataa, mpaka nauza nyama, watoto wanakuja wanasema pasa wanyama, pasa wanyama. Jamani, kauliza watoto wana, mpaka siku moja niliwekelea mmoja kamawe mpaka nikafungwa. Hii ilikuwa siku yangu ya kwanza kwenda kutest huko. Nikatupa kamawe, kakaambia we toka hapa. Kai, kumbe nimerusha na nguvu chini. Masaa matatu akayuko. Kajua kabisa nimeua. Nikaandikiwa manda. Sijui vile kulienda. Hakuna mtu wa kwetu aliniona. Hakuna hata wa kanisa, nilikuwa Redeemed Mother Church. Kuna wa kanisa alikuja kuniona. Wewe ukikojoa kidogo kwanza kukuja kuonekana, oh, hiyo kanisa ina upendo, kwenda. Enda kule iko na upendo. Kwani mmekuja huku tupendane? Si tupendane ya Yesu, tusaidiane mpaka tufike hiyo level. Lazima na nyinyi muwe na vikundi vikundi, mkuwe na level. Hii ni kikundi ya kwenda na tuko bado tunajipanga. Angalia mwenzako mwambie tunajipanga. Acha kipepee. Hallelujah. Kwa hivyo wakati ambao people they are fighting you, hawakupigi wewe, wanapigana na Mungu wa mbinguni. Gusa mwenzako mwambie, na yeye anasema ya kwamba atakuprotect, atakufunika. Nitafutie ile wimbo, ile beat Wambui. In the mighty name of Jesus, utalindwa, atakushika na mkono wa kuume. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 46 verse 1 inasema, God is our revenge and strength and every present helps in trouble. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee Kiswahili jamani. Inasemaje?
Ni heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Kizungu inapitana. Ama ni mimi nasikia hivyo? Inapitana kidogo. Sikia ile neno nafaa kuongea wanapokusema na wanapojaribu kupigana na wewe. Hebrews number 13 number 6, ile nilikuwa nimesoma mbeleni. Hebrews 13 verse 6 inasemaje? So we say with confidence, the Lord is my helper. Angalia mwenzako mwambie, Mungu ndiye msaada wako. Wachana na wao wafanye kile wanataka. Wachana na wao wakuache. Wachana na wao waseme uwezi, lakini Mungu ndiye msaada wako.
Amen.
Sasa hao watu wamelala. Sitikise mtu mwambie Mungu ndiye msaada wako. Sema na nguvu. Sema na nguvu. Ama Kizungu haijasema hivyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema kwamba hiyo Hebrews 13 number 6 inasema kwamba say, so we say with confidence. Confidence ni kama vile unaweza patana na mtu ameinua inua gym, anaweza piga mtu angushe chini, unaona anatembea hivi. Barabara ni kama ni yake. Akona ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So wewe useme na ushujaa. You know Jesus is your helper. You know God is your fighter. Haleluya. Wanapokupiga wanapigana na Yesu. Haleluya. Maandiko inasemaje? Soma Kiswahili.
Hata twatubu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
Hata twatubu tukisema hiyo Kiswahili ni ngumu haki. Hata twatubu tukiwa na
Hata twatubu tukisema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
So sitaogopa. Shika mkono wa mwenzako mwambie usiogope. I will not be afraid. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie hautaogopa chochote kimetengenezwa na mwanadamu.
Hautaogopa chochote.
Ongea hapo. So sitaogopa hapo mbele.
Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atakutenda. Simama na miguu yako. Geukia mwenzako muulize, mwanadamu atakutenda? So wachana woga. Maneno waliokuambia ni ya uongo. Wamekuwekelea, wamesema ufai, wamesema utaenda mbali. Usihofu hayo. Be strong as from now. Tikisha mwenzako mwambie kuwa strong kutoka sasa. Tunaenda kwa muziki. Angalia mwenzako mwambie tunaondoa uoga. Tukienda kwa muziki tuondoe uoga.
Bwana Yesu apewe sifa. Deuteronomy 13, 31 verse 6. Be strong and courageous. Do not be afraid. My God. Mimi siogopi. Leo mwenzako mwambie usiogope. Soma Kiswahili. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ha? Haya sawa. Zote zinasema the same lakini soma hiyo tu. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati ngapi mchungaji?
Tunasoma verse 31. Verse 6. 31 number 6. Usikie vile Mungu wako kwako. Wachana na kipelepele, wachana na uoga. Unless wewe ni misi. Unless wewe upendi Mungu. Unless wewe ueleweki. Sikia vile Bwana anasema. Kai.
Nitasoma. Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Iweni hodari na moyo wa ushujaa.
msiogope wala msiwahofu,
Msiogope wala msihofu.
kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe,
Kwa maana Mungu wako ndiye atakayekwenda pamoja na wewe,
hatapungukia wala kukuacha.
hata kufungukia wala kukuacha.
Kuacha.
Geukia mwenzako mwambie, kama ulikuwa unadhani uko peke yako, hauko peke yako. Watu wa nyumbani wamekuacha, hauko peke yako. Marafiki wamekuacha, hauko peke yako. Angalia mwenzako mwambie, mimi niko na Mungu.
Mimi niko na Mungu.
Twende kwa muziki tafadhali.
Amen.
Haleluya, ondoa kiti.
Amen.
Ondoa kiti, twende turukaruke.